Neno la siku ya leo linatoka kitabu kile cha Warumi sura ile ya 6 mstari wa 23. Biblia inasema ya kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Nataka niseme ya kwamba mtu wa Mungu unayetazama popote ulipo, ni mimi ninayekuletea neno la Mungu Pastor Musa Kilamba. Hakikisha unakaa vizuri na Mungu. Hakikisha unakuwa mbali na dhambi. Dhambi inaleta kilio kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Na tumeona Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Dhambi imeleta kilio kwa wanandoa, watu wengi waliposhindwa kwa uaminifu ikaleta kilio kikubwa sana. Leo kuna wanandoa sio waaminifu. Unashangaa mwanamke sio mwaminifu au mwanamume sio mwaminifu. Kwanza ndoa hiyo haiwi na baraka, ina majonzi, lazima iache mtu ana kilio, lazima haiwezi kukuacha salama. Dhambi haiwezi kukuacha salama. Leo kuna huduma nyingi makanisani zimekufa kwa sababu ya dhambi ya uzinzi. Unashangaa mtu anaimbisha na praise mbele ya watu, kibinti au kijana wa kiume bado kina uzinzi, au baba au mama bado mwingine ana uzinzi, lakini anatembea na mme wa mtu, anatembea na mke wa mtu, mama, au unakuta baba mke wa mtu anatembea. Kwa hiyo lazima iue maisha ya kiroho. Dhambi inaua, inaleta kilio kikubwa sana. Nataka niseme ya kwamba kama hujaokoka heri leo ukaokoka, na kama umerudi nyuma tengeneza kupitia ujumbe huu. Nasema na wewe unayetazama popote ulipo. Na pia katika hususani siku za mwisho watu wamekuwa ni wabishi, wamekuwa ni wajuaji, ni wakaidi. Ndio maana unakuta labda binti au mama anaambia usivae suruali, ni machukizo mbele za Mungu, lakini bado watu wamekuwa ni wabishi, ni wabishi, wameng'ang'ania hivyo visuruali, mama binti. Mungu anachukizwa. Kama Mungu anachukizwa, maana yake Mungu anakikataa kuona mama au binti anavaa visuruali, ni machukizo. Na hiyo dhambi ni dhambi ambayo inapelekea watu kuangusha mpaka watumishi wa Mungu ambao hawana hofu ya Mungu. Wanashangaa mtumishi wa Mungu ameanguka kwenye dhambi ya uzinzi, kumbe kuna wapo mabinti wa kina mama wanavaa visuruali, wanaacha maumbile yao nje nje kwa sababu ya dhambi ya zinaa. Na huu ni mtego. Na lazima na wachungaji haya mambo tuyakemee kwa nguvu zote, hususan siku za hizi za mwisho watu wamekuwa ni wabishi sana, wakaidi, wajuaji. Nimekuja kusema hapa ya kwamba wewe unayefanya ubadilike, ubadilike. Mungu anaposema ni machukizo, ukikuta pia mama au binti anavaa visuruali, huo ni mlango wa mapepo ya kumwingia mtu, ni mlango wa mapepo ya zinaa, jini mahaba. Unashangaa mtu amevamiwa, unashangaa ndio maana anakuwa ni mkaidi, ni mjuaji. Akiamba badilika hataki, kwa sababu maanake ameingiliwa na maroho ya uharibifu, maroho ya zinaa. Ndio maana unashangaa binti amevingana visuruali, mama amevingana visuruali, kwa sababu ni machukizo. Mungu anachukizwa. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba mtu wa Mungu unayenitazama popote, dhambi inaua. Dhambi imeleta kilio kikubwa. Watu walipoanza kutenda dhambi, biashara zikafa. Watu walipoendelea kutenda dhambi, huduma zikafa. Watu walipoanza kutenda dhambi, kazi zikafa, zikaleta shida kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo nimekuja kusema ya kwamba wewe unayenitazama popote ulipo, ubadilike. Na ujumbe huu share na watu wengine ya kwamba hizi ni siku za mwisho. Saa yoyote Yesu anaweza akalinyakua kanisa. Anaweza akalinyakua kanisa kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Watu wamekuwa ni wabishi, ni wajuaji, lakini nimekuja kwamba kweli ya Mungu itakuja kuwahukumu watu. Kweli ya Mungu. Leo unaweza kuwa mjanja, ukawa mjanja unatenda dhambi, unakuwa mjanja, unatenda dhambi, unakuwa ni mjanja, unakuwa unaonywa, unaambia tubu, hutaki kutubu, unaambiwa okoka, unaambia hutaki. Unakuwa ni mjanja, lakini elewa kwamba dhambi inaua na dhambi inachinja kabisa.
Na kama Biblia inasema Waebrania 9:27, kama walivyowekewa wanadamu kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Unapokufa kwenye dhambi, kinachofuata ni hukumu. Hautaweza kutubu wala kuokoka. Ni heri tubu leo, ni heri chukua nafasi ya kuokoka leo. Nimalize kusema kwamba Yesu anakupenda. Yesu yuko mlangoni. Amen, amen. Share ujumbe na watu wengine. Ni mimi Pastor Musa Kilamba.